Nataka condemn the area MP Bwana Jalango alikuja kwa site kama amelewa mpaka hata wananchi wakamfukuza. Jamaa amezembea sana. Ni rafiki yangu lakini amezembea sana. Suluhi Jirongo inafanya kazi na watu wengi wataenda chini. Na mali mingi itapotea na watu wengi watalala. Yes.
Hao wenye kuiba hii pesa 39 billion, do you think watachukuliwa hatua yote? Na kama watachukuliwa, watachukuliwa na serikali ya Kenya ama ya Somalia ama ya USA?
Sasa hii building ya South C niyo pesa ya fraud ya US ambao liba US wamekuja hapa Kenya kuja kujenga hii nyumba hapo wapi? Hii nyumba ya South C.
Yenye ilianguka.
Hizo buildings zile. Ni hiyo pesa ambayo iliiba US. Na remember hiyo pesa ni haramu. Hiyo pesa ni haramu. Pesa ni haramu na ndio maana imeweza kukuza watu. Na unajua wakati tochi inafanya kazi. Hiyo tochi ya Jirongo inafanya kazi.
Sure, ni ukweli.
Tochi ya Jirongo tuliweka ndani na tukasema hivi, tulipata opportunity
Itaenda na wengi. How are you? Good morning, good afternoon, good evening from where you are, where you are watching us from. Na by the way, ni vizuri saa zingine unatuambia unatuwatch kutoka wapi. Kuna watu wanatuwatch from America, South Africa, wapi, everywhere in this world. So saa zingine at least ni vizuri una comment pale chini, I'm watching from ABCD hivyo. Na hii siku ya leo, by the way, to waste time hata kidogo, kama huja subscribe, consider subscribing. Ni aje mkuu?
fit sana kiongozi.
Uko fiti?
Niko mbweki na niko fit kabisa.
Lakini sitasema ati juu tumepiga episodes kadhaa na wewe ati utajiintroduce jina.
Kama kawa Joseph wa AI, I'm the AI king in Eastern Central Africa na Africa mzima mazee.
Yes. Yeah.
Ndio mimi mazee hapa hivi. Yop.
So hii siku ya leo, without wasting time, kuna story yenye ilifanyika pale ni jana ama ni juzi, something like that. Ilikuwa kuna building yenye ilianguka pande za South B. Na hii building imeleta story mingi by the way. Unaweza katugusia what you have about it?
Ya kwanza kabisa nasema pole kwa ndugu jamaa na marafiki wale ambao waliathirika na huo msiba pale bale ni Lang'ata constituency, South C.
Yeah.
Jambo la pili, nataka condemn the area MP Bwana Jalango alikuja kwa site kama amelewa mpaka hata wananchi wakamfukuza. Jamaa amezembea sana. Ni rafiki yangu lakini amezembea sana. Na jambo la tatu ni about hiyo building. Government ili issue report imetoka concerning those building. Kwanza kuna building ya kwanza, kuna pia tena nyingine ya pili. Hizo building mbili tutamka huko South C. Ili issue kwamba hizo building ziendelee na haziko sawa. Kulikuwa na issue ilikuwa issued, but construction iliendelea tu. That's impunity that is in this country.
So unadhani
We can't go Singapore in that line. Na by the way, next time inafaa niite nikuje nifunze wa Kenya how Singapore was built. Mnaongea mnataka kwenda Singapore na mnafanya shughuli ya kwenda kwa kwenda wapi?
Si tunadhani Singapore iliundwa design yenye Ruto anaongelea. Design ya Ruto.
Lakini kuna tofauti yenye anaongea na vitu vyenye ilifanywa. So we need to come and teach Kenyans how Singapore was built. I'll come, call me another episode, I come and teach Kenyan how Singapore was built vis-a-vis na vile Kenya inajengwa. Kenya tunajenga kwa hewa. Inajengwa kwa hewa, si Singapore ukweli. But let's go back there.
Yes.
So that building ni impunity, ni corruption ambayo ilichangia building kuja kuanguka. Because kama officers experts walikuja wakasema building isiendelee, wakaissue mpaka barua na bado iliendelea kujengwa kwa sababu watu walikula hongo. But having said so, I want now to unmask people behind that issue, behind that building. There are some people. These people were originally not Kenyan. Hamna shida hata kidogo. Sisi tumekubalia mandugu zetu. Hata pia mimi mke wangu Nugget si Mkenya, but alikuja sasa kuwa Mkenya, alizaliwa nchi tofauti. Afrika sisi ni watoto wa moja. Kuna ndugu zangu wale ambao hutuuzia hapa kahawa hapa chini town, wanatuuzia kahawa na mandazi pale ni wa Rwanda, wa Burundi, wako hapa Kenya. Kuna ndugu zetu wa Sudanese tumesoma nao shuleni, wako hapa Kenya. Kuna Tanzania wako hapa Kenya. Hatuna shida na majirani. Ikuwe clear kabisa. So kuna ndugu zetu kutoka Somalia. Wakati 1991 Siad Barre wakati aliangusha Somalia, nini Somalia ikawa failed state. Wakuja hapa Kenya tumekubalia. Tumepatia mpaka city yao Eastleigh. Wanafanya kazi vyema kabisa, hatuna shida na wao. Walipokuja Kenya, So kutoka Kenya, Kenya ndio London ya Afrika. Kutoka London Africa wakaenda wapi? US, wakaenda USA. Kufika USA, lakini wamepeleka kule impunity USA.
Wa Somali.
So Somali 2020, what happened? Dunia mzima, do you remember what happened 2020?
Tukumbushe.
Corona.
Oh, sure.
During corona kuna pesa zilitolewa na serikali ya Marekani. Na kwanza Wasomali wameenda Marekani, wame take over vile Kenya wali take over Eastleigh. Nugget, part of Nairobi imekuwa sasa Eastleigh sasa ni city yao. City within the city. So in US pia wametake pia kuna Somaliland yao. Minnesota state.
Yenye imejaa hao wa Somali.
Minneapolis. Minneapolis Wasomali wamejaa mpaka wako na kwa Congress wako na mwakilishi wao. Ilhan Omar ni mwakilishi wa Wasomali, anawakilisha kwa Congress, Msomali kutoka Minnesota.
And they have overtaken the world.
Wako na take over. Mpaka juzi kuna mwingine pia bado alikuwa anatafuta mayor pale Minneapolis. O jamaa anatembea ako na flag, Omar ako na flag ya Somalia na kuna kwa Marekani. So these people waliingia wakaanza impunity, wakaiba pesa. Waliunda NGOs, fake NGOs, inaitwa child care. Wakaanza kusiphon pesa. Do you imagine 39 billion Kenyan shillings?
Billion.
Na waka transfer hizo pesa wakawaya wapi? Wakuja kuwaya Kenya. Hata by the way, hata ni wabaya. Hata wangeenda wawaye pia Mogadishu.
Hiyo pesa ni mingi.
That's a lot of money, bro. Hiyo ni pesa. Wakuja wakawaya hizo pesa hapa Kenya. 39 billion.
Billion.
Hiyo pesa ukienda hizi Eastleigh, wow, wow. Bro, sasa Eastleigh ndio sasa mazee imekuja ndio ndako sasa nini sasa Singapore sasa. Hey, by the way, bosi akosea, ukitaka kuona Singapore hapa Kenya enda Eastleigh. Mazee kuna ma malls kule. What's the biggest mall in East and Central Africa? Unajua iko wapi?
Eastleigh.
Iko Eastleigh. In fact, by the way, nilikuwa nafikiria nini? Nilikuwa nafikiria ni Two Rivers Mall ilikuwa mall kubwa. Bro, umekosea. Kuna mall inajengwa hapa Eastleigh. Ni the biggest mall in East and Central Africa hapa Eastleigh. Na hizo pesa, hiyo mijengo inajengwa hapa Eastleigh zote ni hao jamaa waliiba pesa US. Na wako kwa rada ya nani? FBI. FBI are coming for them. Unajua kutrace hiyo fraud. Sasa hii building ya South C niyo pesa ya fraud ya US ambao waliiba US, wamekuja hapa Kenya kuja kujenga hii nyumba hapo wapi? Hii nyumba ya South C.
Yenye ilianguka.
Hizo buildings zile. Ni hiyo pesa ambayo iliiba US. Na remember, hiyo pesa ni haramu. Hiyo pesa ni haramu. Pesa ni haramu na ndio maana imeweza kukuza watu. Na unajua wakati tochi inafanya kazi. Hiyo tochi ya Jirongo inafanya kazi.
Sure, ni ukweli.
Tochi Jirongo tuliweka ndani na tukasema hivi, tulipata opportunity sasa ya kushika watu wote ambao wamefanya impunity.
Itaenda na wengi.
Wale watu waliguza Jirongo na wale watu ambao pia wale, kama wewe tu impunity hapa Kenya, hiyo tochi inakuandama. So hiyo Jirongo inafanya kazi. So hii nyumba ya South C in Lang'ata bado ni ya tochi ya Jirongo. Imeandama. Wale wote ambao walifanya impunity waliibia US child care pesa. Ngoja wako hapa Kenya. Ni hiyo nyumba sasa imeanguka hivyo sasa. Hizo ni part of 39 billion. So hiyo Jirongo inafanya kazi na watu wengi wataenda chini. Na mali mingi itapotea na watu wengi watalala. Yes.
Hao wenye kuiba hii pesa 39 billion, do you think watachukuliwa hatua yote? Na kama watachukuliwa, watachukuliwa na serikali ya Kenya ama ya Somalia ama ya USA?
Good question. Hiyo pesa waliiba ni pesa ya nani? Ya nchi gani?
Ya USA.
USA. So USA kuna laws of the US, wako na sheria the federal government. Minnesota wako na sheria zao za federal government. US as the state, Trump ako na sheria zake za national government. Then kuna sheria za international law ambazo zina govern dunia mzima. Wewe ukifanya makosa hapa Kenya na uende ujifiche Uganda, umeona? Na upatikane. Serikali ya Kenya na serikali ya Kampala, umeona? Nairobi na Kampala zina interlink. Waziri wa masuala ya nje wa Kenya na waziri wa masuala ya nje ya Uganda wata communicate. Then embassy ya Kenya in Uganda ita communicate. Unaget? Then utapatikana. Ukifanya makosa hapa Kenya, utakuja utashukuliwa, utashikwa. Umeona? Kwanza utashikwa na hata kama ni serikali ya Uganda watakushika. Then utakuwa handed over kwa nini? Kwa serikali ya Kenya.
Then urudi bado nyumbani kwenu, alafu ujajie kwa law of the land kufanya makosa hapa hivi. So the same ina apply kule. This what will happen. US wanatafuta pesa yao. Wameangalia kwa vitabu, wakatrace, wakaona pesa vile ilitoka Minnesota ya kuja Kenya. Umeona? And you see, FBI is one of the most powerful and smart intelligence nini body in the world. Wanajua vizuri kabisa FBI. So FBI wana trace vitabu, waya vile pesa zilikuwa zinaenda, vile zilikuwa zinaenda hivyo, je, mpaka kuja azipate. So kishazipata, now they'll cooperate with the government ya Kenya. Juu hawa watu wamefanya mradi nje ya Kenya. Na lazima wako na uhusiano, serikali ya Marekani na serikali ya Kenya wako na uhusiano. So through kupitia kwa nani? Kwa ambassador wa USA Kenya, wataongea na yeye. Wewe ambassador wa USA Kenya naye alias na nini na serikali ya Kenya get body za Kenya. Umeona kama hiyo NIS, CID na get wana interlink pamoja. All those bodies wakuja washika culprit. Washawashika, then now they get vile wana seize hizi mali, alafu pesa ya US irudi na pale kule sasa. Na these people kwa sababu waliiba pesa US, wakishachukuliwa watarudishwa wapi? USA. So wanaenda kufunguliwa mashtaka kwa court US.
Yes, sir.
Alafu wata go through na ushahidi ambao kwa meza. Then watahukumiwa. Yes.
Tuseme sasa kesi kama hiyo ikaachiwa serikali ya Kenya. Do you think serikali ya Kenya inaweza chukulia hawa hatua?
Serikali ya Kenya tuko focus na kwenda Singapore.
Singapore.
Ya kwenda Singapore. So hiyo kesi ikiachiwa serikali ya Kenya, tutaenda Singapore. Turudi na sisi tutafika Singapore siku gani ndio tuangalie hiyo kesi. Sasa in short, hiyo kesi ikiachiliwa serikali ya Kenya, hiyo serikali itapotelea katikati na itaonekana.
Itapotelea.
No, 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 no.
So
Kenya focus kwenda Singapore. Na unajua Kenya tuko kama wafuasi wa war, wafuasi wale ambao wanafuata mambo ya kwenda kama wafuasi wa war. Wanasikizanga ule mkubwa akisema hivyo ndio wana focus wanaenda. So mambo ya kesi hapana, sisi serikali ya Kenya itapotea. Marekani itapata haki. Yes.
So guys, by the way, kama hujajua tunaongelea ile building yenye ilianguka jana pande za South C, ndo tumeweza at least kuchambua kidogo kidogo na tumeweza kupata ukweli kana kwamba ni ile pesa ambayo ilikuwa imeibiwa USA 39 billion. Hiyo ndo ile pesa yenye pengine imeleta hii mambo, na pengine ile toche ya Jirongo hiyo ndo pia imeanza kufanya mambo, na tulisema mambo bado, mambo inaenda kufanyika. Na nimesikia umeguzia baadhi ya story ya nani, ya Pastor Owuor. Huyu pastor anakuanga real ama inakuanga nini?
Pastor Owuor yeye ako same, they went the same class. Nilikuwa naangalia video akiwa Nakuru, alikuwa street pastor. Alikuwa amevaa koti mrefu. Hiyo time alikuwa amenyoa.
Kama ya wafuasi wake.
Imagine, yule jamaa alikuwa amenyoa nywele vup, ana ndevu na ako na koti hivi akipreachia watu kwa street nini Nakuru. Alianza hivyo street preacher. So baadaye akuja aka brainwash watu. And you see, I'm a tech savvy. I'm a tech economist. I school in Silicon Valley, Stanford University. So in Silicon Valley tunafunzwa unaanzishanga biashara chini polepole, unaona unauzia dunia. That's how Google sold in the world. That's how Meta, umeona Facebook imeuza dunia mzima. That's Airbnb imeenda hivyo. So huyo Owuor jamaa angekuwa Silicon Valley, angekuwa jamaa angeanzisha a tech company ni auze dunia mzima. Ni msanii anajua ku brainwash watu. Alikuja kuuzia watu hiyo idea, amebrainwash watu, una get. So yeye alienda the same school na nani? Na Kanyari.
Kanyari.
Same school nani? Na Commander.
Commander.
Commander. Una get. Those people, they went the same school na those people are con artists. Hao watu, imagine ati anaombea watu ati wanapona. In fact, I appreciate kuna jamaa ameandika barua kwa Ministry of Health kwa Duale kusema kwamba wendo investigate ati Owuor ameponya watu wa ugonjwa wa ukimwi, ameponya watu wa ugonjwa wa kansa, ameponya watu vipofu wameona. So ni science gani ametumia na get na because Kenya kuna Ministry of Health ndiyo inashughulika nini mambo ya kutibu watu kisayansi na kwa katiba. So kuna katiba pia, mtu anisokea mahali some con artist akuja aanze kusema in the name of kuuza anointing oil akiponya watu wapone HIV AIDS, na get. So Owuor like any other this fake prophet, we call them prophet, not prophets, Prophet.
Prophet.
So he's like a prophet, like nini kina Kanyari, Very fake.
Fake. Yani is very fake.
Yes. Kuna miracle pale. Una ana amebrainwash kijana. Kijana alikuwa ametangaza, bado kijana alikuwa na nyota, alikuwa anataka hata kusoma urais.
Na maybe 2047 angesema urais pengine huku kijana wa Mumias East.
Oh, Salasya.
Salasya. Salasya ameenda pale kwa madhabahu kwenda kuomba. Salasya nyota yake ameenda. So Salasya itabidi tena apange tena afanye nini? Tena tena
But then Salasya siku hizi hasikiki.
Oh, mzee amechukua nyota yake. Sasa Salasya afikirie kama atafikiria kama anaenda Mavueni pia aende atafute nyota. And again, sasa kucomment kwa I don't want to comment to prophet. Au prophet pia ni wale watu wale ambao sasa hiyo ndio sasa Singapore dream sasa. Hiyo ndio Singapore dream ama prophet.
You mean that wote wako kwa kitabu moja na president?
Wewe ndio umesema hiyo.
Guys, tunafungia show hapo. Hatuna budi ila ni kukuambia manzee, kama huja subscribe, subscribe hapa hivi kwa YouTube yetu. Na tukienda kufunga, guest wetu wa leo, ningependa pia apeane handle zake, anaweza patikana wapi.
Yes mazee, mimi niko TikTok Joseph AI msanii ama Joseph wa Baba AI ama Baba AI Kenya. Nitafute pale TikTok na platform zote. Peace.
Peace.